Mkituangalia hapa, niseme nisiseme, tumekuja wabunge kutoka sehemu zote za nchi ya Kenya. Hiyo ni ishara kwamba wakati huyu kijana Turubi atafika bungeni, atakuwa na group kubwa ya kumsaidia, akileta mswada wa kuuliza mambo ya maji, akileta mswada wa kuuliza mambo ya maji, sisi tunasimama tunamsaidia, pesa ya maji inapatikana hapa Isiolo. Akileta mswada wa mambo ya stima, sisi tunamuunga mkono, stima inapatikana hapa Isiolo. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tunawaomba mpige kura kwa sababu tayari mnajua rais wa Kenya ni William Samoei Ruto, na rais ndiye ako na pesa ya maendeleo. Mtume mbunge wenu aweze kufanya kazi na rais, ndio tuweze kuendeleza kazi ya maendeleo. Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka porojo? Nyinyi mnataka stima ama mnataka siasa ya ukabila? Mnataka lami ziendelee ama mnataka chuki? Nyinyi mnataka kila boma ipate maji ama mnataka kuendelea kubaguliwa? Mnataka muendelee kupata vitambulisho ama mnataka kurudisha ile ya kitambo? Mnataka vitambulisho? Mwisho niseme nisiseme? Tuseme kwamba huyu amesimama na chama ambayo ni ya rais, huyu amesimama na chama ambayo iko na Wakenya wengi. Wale wengine wamesimama na chama ya kitambo ya Jubilee ambayo mnajua hiyo ni nyumba ambayo inabomoka. Hata wale walikuwa ndani kama gavana wenu tayari wameshatoka. Nataka niwaulize nyinyi watu wa Isiolo, mtaingia boma ambayo inabomoka ama mtaingia boma ambayo imesimama imara? Na si mnajua hiyo boma ya Jubilee inabomoka? Na ndio tunataka kuuliza ambaye alikuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, wewe ulimaliza miaka yako 10. Tunakuuliza kwa heshima, heshimu rais wa sasa William Ruto. Hata heshimu familia ya mzee Mohamed Turubi hali hapo, kwa sababu huwezi kuja kutaka familia. Hati kijana amesimamishwa na watu wa Isiolo, wewe Uhuru Kenyatta unatoka huko kwenu Gatundu unakuja kuchukua dada yake usimamishe kuharibu familia. Kenya, niseme nisiseme? Kenya tangu tupate uhuru ni kama miaka 62. Rais wa kwanza tukampa baba yako Uhuru Kenyatta, baba yako Jomo Kenyatta akakuwa rais wetu miaka 15. Wewe tukarudi tukakupatia ukakuwa rais wetu miaka 10. Familia moja imetawala Kenya kwa miaka 25. Usifikirie Wakenya ni wajinga. Hadi tangu chini ya miaka 62, 25 years tumetawala na familia moja. Wamama wa hapa Isiolo pia wao wanaweza kuzaa rais. Kweli si kweli? Kwa hivyo tukuuliza Uhuru Kenyatta, ustaafu ukae nyumbani. Ukiendelea kuingia kwa pia wewe tutakukoroga. Tumkoroge tusimkoroge? Si anakuja hapa kukoroga familia? Kama anakoroga familia ya hapa Isiolo, pia wewe utafanya nini? Aheshimu Ruto ama asiheshimu Ruto? Wakati alikuwa kwa kiti aliwaletea maendeleo? Si Ruto ndiye ameletea maendeleo? Mwambieni Uhuru Kenyatta akome kukutisha na kusumbua watu wa Kenya. Harambee! Nimesema mtapatia Turubi kura akuje bungeni. Hebu nionyesheni kura ya Turubi, kura ya Turubi, kura ya Turubi, kura ya Turubi, kura ya Turubi. Mumesema William Ruto ni tuta.